Uingie kwenye nyumba yangu ni nani? Ni nani ambaye amesema uingie kwenye nyumba yangu? Nikuulize Pendo, uliondoka hapa na maneno mengi ukajidai hii sio nyumba, eh? Huku kuna waka moto. Leo hii umekuja na umeshaingia kwenye nyumba yangu ukakagua. Kama nikisema ulikuwa unaenda kuweka dawa katika vitu vyangu, utakataa? Utakataa? Eh? Wakati ulihama katika hii nyumba ni siku ambayo ulipoteza kila haki ya kuwa katika hii nyumba. Nikuulize wewe Pendo, niliyekutoa kule ambapo yaani utasema mtu amemtoa mtu ufunguni, na huo ufunguni umejaa mabuibui, umejaa kila aina takataka, alafu ukawa unajidai sasa umefika kwa sababu nimekulaza kwenye bungalow, nikakusafisha, nikakulaza sehemu safi, ukaanza kunipigia kelele. Pendo, nikuulize tu, nini ambacho kimekuleta katika nyumba yangu? Umekuja kuniua? Umekuja kuniua, eh? Yaani unataka uniue kiurahisi tu hivyo?
Mama mkwe, mimi siwezi kukuwekea dawa na unalijua hilo. Ningekuwa wa kukuwekea dawa ningeshaweka kitambo kirefu, kwa sababu kwani ni leo umeanza kunisumbua? Niliamua kuondoka hapa ili tuweze tukaendeleze maisha mimi na mume wangu. Sioni ni kitu gani ambacho tunakalia hapa. Kwanza hautujali, hakuna kitu cha msingi ambacho tunakifanya, eh? Mama mkwe, nimekuja kumtafuta Peter kwa sababu nyumbani kwanza hajalala nyumbani, na najua hakuna mahali pengine Peter ambapo anaweza kukimbilia zaidi ya huku. Ugomvi kidogo tu, jinsi ambavyo umewalea watoto wako ni kukimbilia nyumbani. Ina maana alishindwa kukaa pale tukatatua hayo matatizo ambayo angeyaona yeye kwamba labda alimkera sana, akaona akimbia niache kule katika ile transformer. Hivi nikuulize, Peter alisoma ama anafanya kazi bure? Manake sielewi.
Kwanza wewe, hebu nikuulize, kuosha huu mwili wako bado hujajua vizuri, unawezaje kuosha wa mwenzako, eh? Huyo Peter unayemuulizia, unamuulizia wa kazi gani? Si bora hata amerudi nyumbani kwao. Acha nikwambie, bora amerudi nyumbani kwao, kwa sababu inaonekana ulikuwa unamlaza na kumlisha matakataka, kwa sababu amekuja anaumwa, anaumwa, unashindwa. Yaani nimekupa mtoto wangu hata mwezi mmoja hujaisha, lakini Peter alivyorudi hapa hata yani sijui hata nisemeje. Hivi Pendo, nikuulize tu, wewe unajidai ni binti mrembo, hata sura yako yenyewe haiendani na huo urembo ambao unaongea. Unajidai kwamba unaweza kumlea bwana. Wewe unaweza kumlea bwana? Wewe mwenyewe kujilea uwezi. Utawezaje ya bwana? Utawezaje ya mtoto ambaye nimemlea kitajiri, mtoto ambaye nimemshika vizuri, mtoto ambaye nimempa mavyakula gharama, ukamlaza kwenye ule
Hivi mama mkwe, na wewe umekaa hapa unashangilia kwamba kijana wako amerudi nyumbani baada ya kushindwa maisha, akamkimbia mke, si ndio? Hivi wewe baba mkwe angekufanyia hivyo leo hii mngejikuta mna hii nyumba? Nikuulize tu, ukampokea, alafu mimi kule alikoniacha sijui kuosha mwili, ungekuja kuniosha basi. Usinitukane matusi ya rejareja, hata mi nina uwezo. We baba mkwe mwenyewe angeamua kukuachana na wewe kwa huo mdomo wako ambavyo ulivyokuwa mchafu, nani ambaye angechukua? Manake wewe tu ni kipengele. Mama mkwe, huna nidhamu hata kidogo, hujui mipaka yako kama mama mkwe. Kila wakati una kazi ya kupigizana kelele tu na watu ambao wameolewa katika nyumba yako. Mama mkwe, nakushangaa sana. Wengi wenzako wanakaa kwa upendo, wanalelewa. We sijui hata uzee wako atakulea nani wewe, na utapata shida mpaka kieleweke. Usipokufa kwa presha utakufa kwa sukari ama kwa sonona. Nakwambia tena. Na yule shemeji mwenyewe, shemeji maukimwi wenyewe punguani tu, punguani, hamna mtoto hata pale. Huyo Peter mwenyewe kichwa kimemnyanyuka, utasema sijui kitu gani. Hana moja hana mbili, haelewi chochote. Haya, niambie, atakayekutunza wapi? Wakukubadilisha nguo nani? Tulikuwa ni sisi, lakini kwa sasa hata sisi hatupatikani, na bado utateseka sana, mwenda wazimu mkubwa we.
yaani unaniita mimi mwendo wa simu, mwendo wa simu, wakati nimekupa mume. Hey, Pendo, umeota pembe sasa. Ni pembe umeota, si ndio? Wacha nikwambie Pendo, huyo mama yako angekuwa ni wa muhimu sana, alishawahi kuja akajua hata unakula nini, eh? Wakati unakaa hapa, hiyo ngozi hata ilikuwa inang'aa.
Ulikuwa unaoga na sabuni ya bei ghali. Nilikuwa nanunua sabuni jamaa ya bei ghali. Mche mzima. Unachezea chezea, unacheza hata wiki moja kwa jinsi ambavyo ulivyo mchafu. Mche mzima wa jamaa haubaki hata ndururu moja. Alafu nataka kusema kitu gani? Pendo, usisahau sahani iliyokulisha ukainyea. Subiri, huko mbeleni kuna jua la kiangazi litakupata. Hivi nikuulize, unafikiri Peter anaweza akakaa kwenye tabu zozote? Hawezi kukaa kwenye tabu. We mwenyewe ni tabu, atakaaje huko?
Jamani, mama mkwe, wewe ndio unajua kijana wako mahali alipoenda. Amenioa, ameniweka ndani, mimi ni mke wake halali. Naomba nionyeshe chumba cha Bilii nikapumzike, wakati nikimsubiri huyu mwenda wazimu ambaye ametoka na kuniacha mimi hapa akijidai anaenda kuleta pombe ya kufurahia, alafu akurudi nyumbani. We mama, wewe na mtoto wako kuna kitu ambacho mmekipanga, na kama umemtorosha mtoto wako ili mimi nije nikae hapa kwa shida, mama mkwe, tambua hizi shida ambazo niko nazo utazibeba wewe. Nenda kamtafute mwanao, mwambie ameacha mke, na sio mke tu, mke mrembo, kwa sababu najivunia urembo wangu, najivunia taaluma yangu. Kwa hiyo mama mkwe, mimi sikuelewi. Kitu cha kwanza unaweza kunisaidia chumba cha Bilii. Nimechoka kulala sebleni kama makochi.
Na wewe kiruka njia, unanipigia kelele nini? Nilikutuma ukaolewe, si ulienda mwenyewe? Mlikubaliana, si ndio? Na mimi nilipinga sana iko kitu cha wewe kuolewa, ukakimbilia. Alafu unaniambia nikamtafute kijana wangu. Nimwambie nini? Ha? Nimwambie nini? Unataka kumnyonga ama unataka kumuua? Hata aje nikuonyeshe chumba cha Bili. Bili ana chumba hapa. Naenda mkatafute pesa mpange huko. Wacha kunisumbua katika nyumba yangu. Unasema ulale sebuleni. Kwanza aliyesema ulale kwenye makochi yangu ni nani? Una akili timamu wewe? Makochi yangu ndo maana hata leo yamebinyika. Nikakuta hata yamechora kimtu. Kwa sababu ya wewe umelala hapa. Wewe Debora, hilo jua la kiangazi umelitaka mwenyewe na ni lazima likuwakie kweli kweli. Shughuli utaipata. Nakwambia shughuli utaipata. Hii ni nyumba yangu, ina taratibu zake. Na kesho utalala hapo nje. Ulale ndani, ulale ndani unafanya kitu gani hapo? Wewe ukakae tu na mlinzi huko. Ili ukauane vizuri na huyo mlinzi.
He? Makubwa. Umeolewa dada? Nilikwambia, lakini huu ni mwanzo tu. Bado mvua halisi inakuja. Manake hapa umekutana na mama na nusu na mama. Utajua ujui. Mrembo lakini umepotelea katika takataka za familia hii. Pole wewe.
Unasemaje mama mkwe? Eti unasema nikalele nje na mlinzi? Amenioa mlinzi? Hivi we mama, unafikiri mimi ni hao wakwe zako waliopita eh? Wacha nikwambie. Nakwambia usipokufa na sukari. Usipokufa na sukari ni pressure itakuua. Hivi mama, mtu mzima kama wewe ambao umejaa mvi kichwa kizima, unanijibu majibu ya hivyo, si ndio? Unategemea huyo kijana wako atakopo ni kijana wa namna gani? Wanasema tunda sawa na mti, na wewe ndo mti mwenyewe, mti mbovu, mti ambao hauna matunda ambayo yenye faida hata kidogo. Eti mama mkwe, hii familia ina wenda wazimu nini? Ama ni vichaa nyinyi? Yaani mwenye akili timamu hapa tu baba mkwe, hao wengine nusu kaputi. Na tutaenda nayo hivyo hivyo hiyo nusu kaputi. Aidha ni kuchome au nichome, atakaye muwai mwenzie. Alafu na we anti, sio unaingilia tu kila jambo unalolisikia. Mambo yetu yaache hapa hapa. Wacha nimsuuze huyo mama yako. Alafu nikitoka huko ndo atajua Debora ndo mtoto halisi, mkwe halisi wa hii nyumba. Mama mkwe, unafikiri utarithi mpaka lini basi? We mwenyewe jua limesha kuangukia. Hakuna mrithi hapa zaidi yangu mimi na oh, huyo Bilii mfu. Mfu. Na huko aliko kama hajaenda kununua mwanamke sijui.
Pole we, lakini ndo umeshajileta jehanamu. Umeenda kufunga na ndoa. He? Angalia usije ukafa wewe. Manake huyu mama ni mchawi, mshirikina. Tena mshirikina kweli kweli. Shauri yako nakwambia. Alafu wewe Huyo unayeenda kuolewa naye ama ambaye umeolewa naye mwenyewe tayari ameshajimalizikia, ama na wewe umemalizika. Pendo, niende na ya kwangu mimi. Hii familia ina vituko jamani.
Vipi mjomba, mbona umerudi eh? Wasi ulisema unatoka kidogo na utachelewa kurudi. Sijakuachia share yako ya chakula mimi. Nimejua leo uko na mtoto, mnatoka sijui ndo out, sijui mnaenda kula nini wenyewe. Sijakuachia. Kwa hiyo mjomba, utatafuta namna gani ya kula. Mimi sirudi tena jikoni eti nikapike. Mjomba, uliniaga mwenyewe unaondoka. Mbona hivyo? Mbona haraka haraka? Manake mjomba, nyie mnanichanganya. Dada yako huko amerudia pombe. Amekuja hapa anasema oh, akinywa pombe atakufa, asipokunywa pombe atakufa. Namshangaa sana dada yako. Mjomba, kaa na dada yako mwambie pombe sio nzuri, akae aijali afya yake. Kwa nini anakuwa anakunywa kunywa pombe wakati anajua yeye ni anaumwa? Amalize kwanza dawa za ugonjwa wake, akishapata afya nzuri aendelee na hizo pombe zake.
Niende wapi? Mjomba, tutakula hiyo hiyo sahani moja. Yaani nina ubao huku tumboni ni minyoo tu inakimbia. Wacha nikwambie mjomba, si nilitoka hapa na kale Kamaria Teresa. Kale Kamaria Teresa katataka kuniua. Kakanipenda mjomba. Nikasema sasa siwezi tu hivyo, bora tuende hapo hospitali dispensary tukapime. Wakati tuko njiani tunaenda, nikashangaa mtu katimua vumbi. Yaani nilikuwa naona tu vumbi likichora picha ya Maria Teresa. He? Nikajua kabisa huyu atakuwa ameungua, atakuwa na vijidudu, ndo maana anataka kuniua. Ai, sasa hivi nimekataa kufa, simtaki shetani. Yaani Adija, ulinifumbua macho, ulinifuta tongotongo, unafikiri nakubali? Na hivi vidudu vimesambaa, hivi vidudu kijijini hawajui kuhusiana na vidudu, lakini huku mjini
Mjomba, usiniambie kwamba katoka mbio. Pole mjomba, unajua kupima ni watu wachache sana wenye nguvu za kwenda na kupima. Wengi wao ni waoga, wengine kama wanaume waga wanasubiria matokeo ya wake zao ndipo watambue kwamba wao ni wazima ama wameshaungua. Mjombangu, ulifanya kitu sahihi. Mtu asikudanganye. Ukija kuumwa sasa hivi itakayoteseka na wewe ni familia yako, na hivi ulivyo mzee yataibuka na maradhi mengine. Usinitese shangazi yangu kupata maradhi, hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu, umeelewa? Yeye ndo anaweza akaamua upate radhi gani na lipi usipate, lakini sio kwa kujitakia mjomba. Haya mjomba, ngoja nimpelekee mama chakula ha? Akale mama, manake mi sielewi, manake kila wakati uko ndani utasema utu.
Sasa Adija, unakumbuka lile lichapati litamu litamu ulileta ambalo lina nyama, lina vile vidude vingine sijui vinaitwaje, limepakwa mavitu meupe, linaitwa pazazi ama Adija, niagizie basi lile pazazi eh? Yaani nimelitamani. Hii lilikuwa ni tamu, lina kama kaurojo urojo fulani. Unajua mamkate kama yale huwezi kuyapata kijijini, huku mjini tu ndo unapata. Lilikuwa ni chapati au ni ukoko wa ugali, linaitwa pazazi, nene nene hivi, limetupiwa na tupilipili kwa mbali eh? Ukaagiza wa ukaongea kwa kizungu, lakini lile unaweza ukasonga ugali hicho cha chini kile ukoko huo ukoko ndo ukaligeuza hilo pazazi, ukatupia tupia hapo tu nyama tu nini, lakini ule akiunguza tu imekula kwangu.
We mjomba, jamani, mpaka unanifanya naona aibu. Pizza sio pazazi. Hela hakuna mjomba, na chakula hakipo. Sema baba, hilo busu la ndani ndani. Unajua wateja wanaweza wakaja wakatukuta hapa. Seba wakaona aibu kuingia. Seba baba, afadhali umekuja baba. Nilikuwa nakusubirije Seba. Yaani una mkono wa biashara Seba. Yaani sikufichi tokea tumeoana. Seba wewe una, yaani wewe ni wa matunda. Unajua kwa sababu gani Seba?
Yaani sasa hivi nauza. Nikajua Seba una nyota. Seba una nyota. Nikwambia sio kila mtu ambaye unaweza ukafanya biashara. Igawika. Seba. Yaani wewe mume wangu. Sikuachi. Seba, nyota iko hapo. Sijui nikubebe huku mgongoni. Seba. Lakini sasa si utanivunja mgongo. Seba, huo uzito uliokuwa nao, mimi ni mara 12 ya uzito wako. Seba baba, nilikuwa nimekumisi. Karibu. Mwenye mkono wake wa biashara. Tuje tufanye biashara sasa. Seba, umekula baba? Umekula?
Ah, wataelewa tu, wataelewa wewe ni mke wangu tena kipenzi kabisa ambaye nakupenda. Rose. Kwa hiyo mimi ni mkono wa biashara, mke wangu. Yaani wewe kila wakati ukikaa unawaza biashara tu. Nimekula ndio, nimekuja kukuona, nimekumiss. Rozi wangu, hua langu, waridi langu. Wanasema mahabuba, nyongo mkalia ini, yaani umelikalia ini ukalipasua, ukalirukia. Naweza basi kufurukuta, ndo nimeshaanguka hapo kwa Rozi. Halafu mke wangu, nani amekwambia ukasuke hizo nywele? Mimi nataka jinsi ambavyo umependeza siku ya harusi yetu, uendelee kupendeza. Unataka watu waseme mimi, jamani, mimi sikupendezeshi wakati nimekupa hela ya kutosha kabisa mke wangu. Nimekuachia hela ya kutosha kabisa. Mbona umeenda kusuka hizo nywele? Hizo nywele sizipendi mke wangu. Hujui tu. Hebu usisuke hizo bana, hazikupendezi sasa.
Bure kibo. Seba, nitumie hela yote ile. Yaani kwenye hapa kichwani tu. Nitumie hiyo hela. Wakati Seba baba na uwezo wa kuhifadhi ile hela, alafu ile hela ikazalisha hela nyingine. Si nimeleta vitu hapa dukani. Seba, hizi nywele ni za faster faster. Hazihitaji gharama. Seba baba, hebu angalia kwa wiki nasuka mara ngapi. Alafu nikacheze tu hela, nivae mawigi. Kwanza mawigi yana Seba baba, yanawasha. Yanawasha, unaweza ukajikuta hata unanuka ubongo. Seba baba, husipendi ninywe kipara kabisa. Maanake kipara ndo hakina gharama kabisa. Yaani napiga. Yaani kinakuwa softi kama lile kalio la mtoto mdogo. Na nikinywa napendeza. Napendeza. Yesu, napendeza. Hujaniona tu. Chagua baba. Eza niendelee na hizi nywele ama nipige kipara. Lakini yale mawigi. Hayo mawigi mimi sijazoea kabisa. Nawezaje? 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 Sema baba, haiwezekani bana. Ah.
Mke wangu, mwaka huu kweli tutakuwa na magorofa. Na we mke wangu upendeze, basi nitakuwa nakupeleka mwenyewe, alafu nalipia huko saluni. Ah, hizo hela unatafutia ukoo ni kijiji ama ni kitu gani mke wangu? Kuna hela za wewe kupendeza, kuna hela za wewe za kusevu, kuna hela za kupeleka watoto shule, unagawanya mke wangu. Haya mama.
Mama, nini kimetokea? Mama! Mjomba!